MCHOME MAPOVU, vipi wewe neno lako hapa, hasa hasa kwa wachezaji ambao wanaimbwa sana ndani ya Simba sasa hivi?
Unajua hawa wachezaji wanaotamani wapewe thank you, wale ndio wamekuwa muhimili wa timu sasa hivi. Saido ndo top scorer wa Simba, ana goli 10 ameeneza 6 za penalti, ndio mpiga penalti wetu. Tafsiri yake ni nini? Ukimwacha Saido aliyekliki kwenye mfumo huu, unaweza ukamleta mchezaji mzuri akaja akafeli. Wamesajiliwa wengi wazuri, wamekuja Simba wameboma. Kwa hiyo kitendo cha kumwacha Saido bwana, ni kwangu sio sawa, mwache tu abaki ili msimu ujao utakuwa una mengi ya kufurahisha. Kwa sababu gani? Unajua Simba usajili ni ujanja ujanja. Unaweza kumwacha Saido, unasema analetwa bora, akaletwa ni mchezaji ambaye unasema yeye Mungu wangu. Huyu si bora hata Saido aliyetoka. Mimi siwaamini kabisa kwenye usajili. Kama hawana uhakika na usajili wanaofanya, kama waenda kusajili wachezaji wa kubahatisha tena, kama wala kina Bakasali, wakina Jobe, wakina Fred, bora Saido abaki.
Ah, Mchome.
Haki ya Mungu.
Saido huyu ambao wengi wachambuzi wanakuambia kwamba akili inataka mwili hautaki.
Hivyo hivyo, lakini anaisaidia timu kupata matokeo. Ile mechi hii mechi iliyopita hii. Tumecheza na KMC. Ni maarifa ya Saido kwenda kumvamia golikipa ndio ametupa alama 3. Bila yeye angekuwepo pale mchezaji mzembe mzembe tungepata alama 3 siku ile. Saido mchezaji muhimu bana, wamwache babu wa watu ajizeekee pale Simba, ale pension.
Kwa hiyo acheze hapo hapo Simba.
Wamtafutie tu watu wengine wa kumjazilia. Yani kama iko nusu unajazilia.
Kwa unaamini kabisa Saido bado uwezo wa kucheza Simba anao.
Naamini hivyo.
Yaani Yanga walimtoa kule wakamuona shughuli imeisha.
Yanga sio alimtoa shughuli imeisha. Yule jamaa alikuwa hana nidhamu. Kwani walivyomfukuza sio toa sababu? Alionekana hana nidhamu. Na sisi Simba nidhamu sio kipaumbele chetu. Sisi kipaumbele chetu ni performance ya mchezaji uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani Saido abaki.
Sasa unapishana na wana Simba wenzako.
Mimi always inakuwaga vice versa. Mimi sijawahi kufuata akili zao, watu hawajasoma wale. Wana elimu ya mpira darasa la 7 la zamani. Sasa utalinganisha na sisi vijana tumegraduate. Mimi nachowaambia Saido abaki, ana msaada kwenye timu. Ukimtoa Saido unamleta nani? Usajili wa Simba tumesajili misimu mingapi unabuma? Hem, niambie mchezaji aliyekliki kwenye usajili ni nani? Unamwacha Saido utamleta namba 10 gani? Chama hana uhakika wa kubaki. Unataka ucheze na namba 10 gani? Uanze tena kuhangaika utafuta namba 10. Unaweza kuleta namba 10 akabuma, msimu ujao tutapasuka vibaya mno. Chama hana uhakika wa kubaki, unamwacha Saido akazia. Saido tafuta kwanza uhakika wa wachezaji. Sikiza kwambie, timu bora duniani ni ile yenye uwezo wa kuwabakisha wachezaji wao muhimu.
Sasa Saido ni mchezaji muhimu ndani ya
Simba sasa top scorer amezipataje hizo goli kama sio muhimu? Sasa kusema sio muhimu, nani muhimu sasa pale? Huyu Kibu mwenye goli 1. Yaani umwache mtu mwenye goli 10 umchukue mwenye goli 1, utakuwa na akili kweli?
Nakwambia umri.
Sasa umri kinachocheza uwanjani ni performance au umri? Wewe unahitaji magoli, mfungaji, unahitaji mchezaji mwenye umri mdogo. Kama sasa mchezaji mwenye umri mdogo, mbona mtaani wapo? Ingia umitashumta, mbona zipo tu wachezaji wadogo wadogo. Saido na Kibu, mimi naondoka na Saido ana goli nyingi, na hata kama akitoa tuzo watampa Saido, sio Kibu. Yaani haloi Simba itoe mchezaji bora, anatoka Kibu. Wataangalia vigezo, Saido anabeba ile tuzo. Na ni tuzo tu za mchezaji bora wa msimu wa mwezi zimepoa Simba. Si ile kampuni imekufia wapi? Lakini kama ingekuwepo Saido angekuwa anabeba kila mwezi. Unamwachaje? Saido baki, wewe ni babu ndio hatukatai, lakini kwa waliopo una faida. Kwa waliopo Saido ana faida.
Kwa waliopo ndani ya Simba. Kwa unataka kusema kwamba waliopo ndani ya Simba hamna kitu, Saido ndo ana afadhali.
Hamna kitu, nisikilize. Onana anacheza namba 1 na Max Nzengeli. Kibu anacheza namba 1 na Max Nzengeli. Kibu anacheza namba 1 na Pacome. Angalia namba zao. Angalia namba za Onana, angalia namba za Max Nzengeli. Angalia namba za Kibu, angalia namba za Max Nzengeli. Angalia namba za Onana, angalia namba za Pacome. Pacome anacheza winga yule. Kwa tafsiri yake nini? Saido ana mchango mkubwa.
Hivi ukiangalia kwa kikosi cha Simba cha msimu huu ambao umemalizika, unadhani mchezaji gani ambaye pengine unaenda kuona anaweza akapata namba ndani ya watani zako Young Africans?
Namba ya first 11 au sub?
Steven?
First 11 pale hamna. Ayubu Black Lady.
Ayubu anamtoa Diarra.
Aso kumtoa, si Diarra anapumzishwa.
Yaani kuna first 11 kuingia kwa kupumzishwa mchezaji na kuingia kwa kumtoa. Kumtoa uongo, kupumzishwa labda Diarra apumzishwe sawa. Yaani kuna mtu unaingia first 11 kwa sababu mchezaji fulani amepumzika. Amecheza sana, kocha anaona pumzika dake huyo. Pumzika. So ondoka, pumzika. Kwa Ayubu Rakledi ana uwezo wa kumpumzisha Djigui Diarra. Kwa hiyo ukiniuliza nani anaweza kaingia first 11, Ayubu Rakledi anaweza kaingia first 11.
Wengine wote waliobakia,
Wale wana makosa mengi.
hata Chama ambaye wananchi hivi karibuni simesikia taarifa ya kwamba wanamtaka sana.
Chama pia anaweza kumpumzisha mtu pale Jangwani. Kumpumzisha mtu, yani Pacome anaweza akapumzishwa wakati hao Aziz Ki akapumzishwa.
Lakini aanze kwenye kikosi cha kwanza.
Sasa utamchukua Aziz Ki umweke benchi aanze Chama, labda Aziz Ki awe anaumwa.
Wapo wanakuambia kwamba Chama ni kiungo bora zaidi ya Aziz Ki.
Namba zinamwangusha Chama msimu huu. Namba zinambana. Aziz Ki mchezaji bora, kiungo bora, mfungaji bora. Hizo tuzo tatu anabeba msimu huu. Sasa Chama anabeba tuzo gani? Kwa by the way, Chama namba zinamkaba. Kwa hiyo kwenda kwa Yanga for the first time na kumweka Aziz Ki benchi uongo.
Mchezaji gani ambaye unamuona ndani ya Yanga ambaye hapati nafasi ndani ya Yanga katika kikosi cha kwanza, lakini unaamini akija Simba ataingia katika mfumo wa kikosi cha kwanza haraka mno na atakiwasha sana?
Wengi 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 ukimwangalia
Faridi Musa
Faridi Musa yuko benchi, lakini akija kwetu anaanza first 11, yani sijaona mwenye uwezo wa kumweka benchi.
akija kwenu,
Yani anacheza namba na Shomari Kapombe hawezi kumweka benchi. Haya, kuna huyu Skudu.
MCHOME akija Simba Skudu,
Skudu ana impact. Skudu analivamia box, ana impact. Skudu ana impact. Yaani ukinitengia mimi Skudu na Kibu, inategemea wewe unahitaji mchezaji wa aina gani. Maana Skudu anakupa burudani na anapiga cross zenye akili na anatoa assist. Mimi naondoka na Skudu.
Kibu unamweka benchi.
Namweka benchi kwa sababu Kibu sawa ana nguvu anakaba, lakini final touch haina faida. Inategemea unahitaji mchezaji wa aina gani, mwalimu ameingia na plani ya aina gani. Mwingine ambaye yuko benchi apati namba sioni.
Kina Mauya hao.
Mauya hapana, hawezi kumweka mtu benchi pale Simba.
Mauya hawezi kuweka
Mauya kwa sababu anacheza namba 5, namba 5 pale kuna vyuma pale.
Mkane.
Ankane hapana, hawezi kuingia first 11. Mwingine pale kuna Kibabage Jose Lomalisa wanapishana. Kibwana wale wanapishana kwa wale wakai benchi. Sioni mwingine.
Bwana, katika pita zangu katika mitandao nikutana na taarifa inasema ya kwamba Mwamba Lusaka amwaga wino Simba Sports Club. Hii taarifa kwa nimepenyezewa na mtu wa ndani kabisa wa Simba. Akasema vipi bwana, ni sahihi kwa Simba kuendelea kumwamini na kumuongezea mkataba Mwamba wa Lusaka? Kwenu nyinyi mashabiki sasa wa Simba,
Yaani mimi kwangu bana, Chama kubakia kuna two side. Unajua Chama akiwa Simba kuna venye anacheza. Ana utawala pale. Kwa hiyo Chama kubaki Simba kuna faida, ila hasara ni kubwa.
Kivipi?
Kwa sababu Chama Simba ashai dominate anavyotaka yeye. Ina maana anaamua anachojisikia. Kwa sababu unapokuwa na mchezaji kama huyo ni rahisi sana kuathiri wachezaji wenzao. Unajua kambini inabidi muishi kwa usawa. Sema Simba hatuna kambi, lakini kukaa kambini inabidi muishi kwa usawa. Sasa Chama unapompa value hiyo ya kuamua, kwanza Chama ni mchezaji ambaye Simba hana namba.
Kivipi?
Anapokuwa uwanjani anaga namba.
Yaani kokote anaenda.
Utamkuta yuko namba 5, utamkuta wing. Ina maana ni mchezaji kiraka. Maana yeye ndo man of the team. Kumbakiza kuna faida kwa sababu kunaongeza kujiamini, lakini kumbakiza kuna hasara kwa sababu overconfidence inaweza ikaharibu pia timu, kwa sababu anaamua anachokitaka. Unamwona Chama kuna moment alikuwa akifanyiwa sabu, anatoka anaenda vyumba vya kubadilisha nguo moja kwa moja. Tafsiri yake nini? Kwamba mimi ni mkubwa, unanitoaje nje? Unaelewa? Kwa hiyo kumbakiza mchezaji kama huyo kuna faida na hasara, lakini hasara ni kubwa kuliko faida. Kwa kama viongozi wamembakisha ni jambo la kheri, tutaendelea kumtoa kwenye mfumo kidogo kidogo.
Kwa kama wewe ungekuwa sasa una wadhifa huo ndani ya Simba, ungekubali abaki?
Mimi ningepiga chini. Unajua, sikiza nikwambie kitu. Simba haiwezi kufanyiwa mabadiliko kama tutaendelea kuandafia wachezaji. Kama tajiri ana hela, wachezaji wazuri wapo. Unaweza kumwacha Chama, Allah akajalia ukatia hela. Ukitia hela unapata mchezaji mzuri ukiwa una hela.
Wachezaji vijana wazuri wa ukiwa una pesa. Lakini kama utaendelea kufanya usajili wa ujanja ujanja, utaendelea, lazima mnaendelea kumng'ang'ania Chama. Na kama Chama ataendelea kubaki Simba, ina maana Simba itaendelea kufanya usajili wa ujanja ujanja.
Bwana Miquissone vipi pale Simba? Hivi yupo?
Miquissone amekosa namba, I don't know walimu hawamuelewi au ni mfumo wa kocha umemkataa au kiwango chake kimeshuka, kwa sababu sijapata nafasi nzuri ya kumuona kwenye pitch. Lakini mimi naamini Miquissone ni mchezaji mzuri sana. Kama akipata kocha akamwamini kama anavyomwamini Ladack Chasambi na Balua, Miquissone ana kitu kizuri kabisa na ana kiwango bora kuliko hata watoto wawili wanaoanza. Imani tu ya makocha, aidha mikataba, I don't know.
Taarifa nakwambia kwamba tokea alipoingia Juma Ramadhani Mgunda ndani ya Simba Sports, ile minong'ono yote na maneno yote ya mashabiki wa Simba kwamba hawamtaki Mangungu, try again mo zilipotea. Bwana, huyu Mchome ni wa kuendelea naye msimu ujao?
Unajua shida ya Simba, mashabiki hawana future. Yaani ni mashabiki wanaishi kwa leo tu, hawaishi kwa kesho, hawaangalii future yao. Yaani shabiki wa Simba, sio leo Simba hapa akipata matokeo mazuri, huwezi amini wanasahau matatizo. Ndio wako hivyo. Lakini shida ya Simba iko pale pale. Shida ya Simba sio kocha. Atakuja Mgunda, atakuja mwingine, atakuja mwingine. Shida ya Simba sio kocha. Mgunda ukimpa timu aende nayo huko msimu ujao, nishaambia kauli, Yanga atatangaza ubingwa raundi ya kwanza. Sure, kwa sababu ni kocha wa hamasa.
Yaani kocha wa hamasa kivipi yani?
Yaani kwa mimi kama ningekuwa pale Simba na cheo, Mgunda ningemfanya kuwa afisa muhamasishaji.
Kama alivyokuwa Haji Manara pale Yanga.
Sasa Ahmed Ally awe afisa habari, anahamasisha mashabiki. Huyu jamaa nikamfanya kuwa afisa mhamasishaji wa wachezaji. Anajua kuongea na wachezaji vizuri. Kamweka pale, lakini kamtafutia kocha ambaye atakuja kusaidiana naye. Yeye anahamasisha wachezaji, kocha anaweka mbinu zake pale, maisha yanaenda. Ingetusaidia, lakini kutegemea mbinu zake na hamasa zake ndio zitufikishe mbali. Mungu hawezi kukupa vyote.
Bwana, tumalizie bwana. Leo nimekuona uko na kombe la wananchi.
Bwana sijafanikiwa kulipata. Bado acha unafiki. Sijafanikiwa. Unajua sio jambo rahisi. Niwaambie sio kitu rahisi, lazima upambane kweli kweli. Kuwa kutengeneza rekodi, hakuna rekodi inayotengenezwa kiurahisi. Hata wenyewe Yanga kutengeneza rekodi ya kubeba ubingwa back to back haikuwa rahisi. Inakuwaje mimi kulipata kombe nilipata kirahisi? Niko kwenye mapambano wanangu, na ninawaahidi nitawale.
Sio rahisi kivipi wakati niliona comment ya Vice President wa Yanga akisema kwamba wewe njoo wewe.
Yani Vice ametoa go ahead mimi nikapige. Lakini mimi mwenyewe mambo yangu bado yanaingiliana, yani ratiba zinanibana. Sio kama sasa niko na nyie, ingefaa niende nikalitafute kombe lilipo. Unaweza kaenda Jangwani ukaambia kombe liko Salamanda. Kaja Salamanda ukaambia kombe liko Chamazi.
Chamazi.
Ukaenda Chamazi ndio ukakutana nalo. Kwa lazima ufight. Kwa hiyo niko kwenye mapambano ya kuendelea kufight kukutana na kombe. Nitakapokutana nalo nina ruhusa ya Vice President. Nitakapolikuta kombe,
Picha hapo hapo.
iwe Jangwani, iwe Salamanda, iwe Chamazi,
Na utalivaa unavyotaka wewe.
picha style inayotaka nitaruhusiwa, kwa sababu mimi nimeruhusiwa na ile ni sauti ya mamlaka. Vice President ameongea na wale ni, na naamini wananchi wananipenda. Si yani sidhani kama kuna mtu anachuki na Mchome.
Hivi naamini kama wananchi wanakupenda kuliko mashabiki wenzako wa Simba. Kuliko Simba wenzako.
Sana sana. Hawa mashabiki wa Yanga wananipenda sana sana. Na napokuwa nao nakuwa kama niko na familia. Kwa mimi nadhani kupitia ufamilia tulionao, naweza nikawa mwana Simba wa kwanza kutengeneza hiyo rekodi. Na nitakuwa mwana Simba wa kwanza. Mimi nitakapokutana na kombe kokote na naunga nalo. Hapo niko natoka naenda Chamazi, nikilikuta kama watalipeleka, mimi naruka nalo.
Hapo hapo.
Hawezi kunizuia.
Bwana Mchome, shukrani sana.
Pamoja sana.